Nikwambie kitu Grace.
Niambie.
Naomba unisikilize kwa umakini. Kama utaamua kunielewa sawa, na kama hautaamua kunielewa mi sawa tu.
Niambie.
Grace, kwenye hii dunia kila mtu ana mtu wake ambaye yeye anampenda, anamtaka, sawa? Yaani kila mtu ana chaguo lake kwenye hii dunia. Kama mimi nimeamua kumpenda Magumu, Grace, ni hisia zangu, moyo wangu umeamua kumchagua yeye. Please, naomba basi unielewe kama mdogo wako.
Mimi mpaka hivyo ngao namzungumzia Magumu. Magumu atakupa nini? Maskini kama yule. Mapigo anakupenda, atakulea.
Kwa nini isiwe Magumu? Grace, siwezi kumpenda mwanaume kwa sababu ana kitu. Mimi nampenda mwanaume kwa utu wake. Sawa? Grace, wewe ukiwa upande wangu, kaka haiwezi kuwa vigumu kumshawishi. Lazima tu naye atakubali.
Magumu hawezi kuingia kwenye familia yetu.
Da. Naona umedhamiria kabisa kumchukia Magumu.
Ndio, namchukia mpaka mwisho. Hakufai.
Okay, tuachane hizo story. Maana tunapoelekea.
Unajua kuna kitu kimoja wewe nilikwambia, utake usitake, lazima utaolewa na Mapigo.
Ndio kaka, uko sahihi.
Waswahili wanakwambia kila lenye mwanzo lina mwisho, na wakarudi tena kukwambia donda la kichwa muuguzi ni mkono. Tuko moja bila Magumu X kuisha habari.
Magumu X kwisha habari. Grace, naomba uniambie
Nikwambie nini?
nini maana ya hili neno ambalo kaka kamaliza kuongea sasa hivi?
Hata mimi sielewi.
Najua utakuwa unajua. Naomba uniambie Grace, kama kuna lolote mmemfanyia Magumu wangu. Naambia humu ndani.
Mimi inatosha. Mimi si tulikuwa tumekaa pamoja mimi hapa. Mimi naelewa nini?
Muda mwingi unakuwa na kaka na mnaelewana sana. Sasa mimi na imani unajua hapa ndani hapato kalika, hapato lika. Kama tu kuna lolote mtakuwa mmemfanyia Magumu wangu.
Magumu kwisha habari. Kuna nini kinachoendelea? Acha tusubiri. Huu unaye pombe anatupotezea muda. Twende bwana.
Tumsikilize kwanza.
Ha. Amumzoei sasa huyo.
Mimi bora. Yes. Nimeona muuza karanga ametekwa.
Nani ametekwa?
Ametekwa.
Umeona?
Ametekwa.
Yaani anachekesha hata kuchekesha. Tuondokee huko, pombe tu asubuhi asubuhi.
Grace, nisikilizeni kwanza. Amesema eti katekwa muuza karanga, msijifanye muelewi. Kwani alivyosema ametekwa muuza karanga, nyie mmeelewa ni nani?
Leo tusakanga si wengi tu. Ona twendeni wana.
Huyo ni pombe zake tu, haujamzoea tu. Twende huko.
Twende mimi.
Aha.
Magumu nimemkuta.
Magumu umemkuta. Ina maana upo naye wewe?
Salma, mimi sija hapa kwa ajili ya ugomvi. Naomba uniambie kama Magumu yupo ama hayupo.
Pana kakaangu siku tatu zaonekana hapa nyumbani umepeleka wapi kakaangu?
Salma, siku tatu.
Tatu hizi kakaangu haonekani. Umempeleka wapi kakaangu mimi? Niambie umempeleka wapi kakaangu? Kakaangu atakuwa yuko. Kaka. Kaka, hapana, wewe ndio sababu ya yote.
Mimi ndo sababu ya yote. Salma, mimi ningelikuwa najua Magumu alipo ningekuja hapa kumuulizia wa nini.
Hapana. Kakaangu atakuwa yuko wapi? Kaka Magumu. Kaka.
Hivi unajua mimi siamini. Are you serious? Siku tatu haonekani. Salma, nisikilize basi. Salma, nisikilize basi kwanza. Mimi sihusiki.
Kakaangu atakuwa ameelekea wapi?
Salma, nisikilize basi kwanza. Lakini kuna siku nilikuwa nyumbani, kakaangu akaniambia eti Magumu kwisha habari. Sasa sikuelewa alikuwa anamaanisha nini, ila Mimi nahisi Magumu atakuwa ametekwa.
Ametekwa?
Yeah, nahisi hivyo.
Hapana. Kakaangu hawezi kutekwa. Kakaangu hawezi kutekwa. Amefanya kitu gani ili atekwe?
Salma, nimesema nahisi hivyo.
Ninachokuomba kitu hicho. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Salma, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kusuluhisha matatizo, sio kwa ajili ya kuongeza mengi.
Naomba uondoke. Nakuheshimu sana. Naomba uondoke.
Salma, nielewe basi kama mimi sihusiki.
Ondoka! Ondoka! Kaka! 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 Kaka!
Magumu, Magumu. Ulijifanya wewe ni bingwa sana wa mapenzi. Magumu, Magumu, Magumu. Nadhani hali yako unaiona. Nataka nikuulize swali moja. Utaachana na Mimi aidha hautoachana naye?